Kwa majina naitwa Nahashon Wambugu. Tulikuwa tunapika chapati huko nyuma. Sasa tukasikia duru watoto wameanza kusema duru. Sasa ndio tukashindwa ni nini, tukakuja tukakuta ni moto inaendelea saa hizi. Na sioni kama hakuna mtoto ameumia mmoja hata mmoja, walikuwa kanisani wote.
Na wewe mwenyewe unafanya hapa?
Mi nafanya hapa kama kuka.
Maybe ni domu ngapi zimeweza kuungua?
Ni domu mbili na hii ya tatu sasa ndio tumeokoa hiyo vitu, vitanda, mattresses hazijachomeka.
Na maybe unaweza kuelezea hii moto imesababishwa na nini?
Sorry?
Moto imesababishwa na nini?
Ni stima ilikuwa na short.
I'm from church here at Christ the King Cathedral. So immediately I was leaving from church, I saw a very huge smoke behind that is behind the road that is opposite the church and Central Renzo. So I had to take a boda boda, rushed here immediately, and immediately I arrived at the ground. I saw how the damage is. I had to now to start making calls and also trying to send the images so that maybe we can be able to get the response. So the best people who have at least be able to quell this fire is the boda boda guys. The boda boda have come, they have tried. There is no water in this compound. No water totally, because if there was water, we could have even controlled the damage that has already been controlled. Later, maybe after 15 minutes, that's the time the emergency from the county, they have arrived. But boda boda people, the one you are seeing here, they have responded in a very, very good way. And on my behalf, I can be able to say that we appreciate for their response. Even though the county has come, they have at least assisted because they had enough water, but late. They came very, very late. So the situation is controlled and everything is safe. But I'm not speaking on behalf of the management. I'm just a passerby. So I don't have any information how the fire started. So, but currently the kids are safe because we know that this is a boarding school. The kids are safe. They have been held at a certain position. They have been evacuated, but everything is safe. But only the damages that have already been caused. Thank you very much.
Ningependa kuchukua fursa hii kusema ya kwamba nilikuwa katika maeneo ya Freehold, nikaona moto mkubwa ambaye ulikuwa unawaka, na nikawacha bodaboda nikachoka baskeli, tukaambia na wasee ile ni nyumba iliweza kuwa ikichomeka. Tukakuja tukafikia ni Lake Loranzo inachomeka, tukafika huko wakatuambia si Lake Loranzo ni St Mary. So tukakuja pande ya mbio tukakuta ya kwamba wanafunzi wamechanganyikiwa, wengine wanavuruta vitu zao, tukawaambia wakae kando, tukaweza kuweza kuwasaidia, tukaweza kutoa vitu zenye tumeweza kuziokoa. Alafu kidogo ndio watu wa zimamoto na wapigia zaidi ya simu kama tano, lakini nadhani hawakuwa sema simu haziingii. Baadaye wakakuja wakaweza kutusaidia na tukaweza kuweza kuokoa vitu ambavyo tumeweza kuokoa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sijaona majeruhi yoyote ambayo tangu tulipoanza kusaidiana, sijaona majeruhi yote ambayo imetendeka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Na maybe mnaweza kuwa mnajua mkasa moto imeletwa na nini?
Cha msingi hatuwezi tukaweza kuelewa mkasa wa moto kwa sababu sisi tulikuwa kwenye barabara tukaona moshi mkubwa. So yenye imetuvurutia ni moshi imetuvutia tukakuja mpaka mahali hapa.